Kituo kinapokea watoto toka sehemu mbalimbali na watoto wa dini zote. Vigezo vya kupokea watoto makaoni hapa. Ndugu mgeni rasmi, watoto wanapokelewa kituoni baada ya mchakato unaofanywa na ofisi ya mkurugenzi kupitia ustawi wa jamii na vitengo husika baada ya kubaini uhalali wa kumpeleka mtoto makaoni kwetu. Kituo kinapokea watoto wanaopitia changamoto zifuatazo. Namba moja, watoto yatima. Namba mbili, watoto wenye mazingira magumu na waliotelekezwa. Namba tatu, watoto waliopitia changamoto ya unyanyasaji kijinsia. Aidha, kituo kinapokea watoto wote bila kujali dini, kabila au mahali. Malezi ya watoto wawapo kituoni hayana gharama yoyote, bali tunapokea watoto na kuwalea bure. Hata baada ya ukomo wa malezi, ndugu na jamaa wanawachukua bila malipo yoyote. Ndugu mgeni rasmi, idadi ya watoto waliopokelewa kituoni hapa mwaka 2024 ni watoto 10 tu. Kati ya hao watoto watano wamerudishwa kwenye familia zao baada ya wengine makesi yao kuisha na wengine kuchukuliwa na ndugu ili waendelee kulelewa na ndugu zao, na watoto 37 wapo kituoni hapa hadi sasa kama jedwali inavyoonyesha hapo chini. Watoto tulio nao makaoni hapa hadi leo: watoto chini ya miaka 5, wavulana wako 13, wasichana wapo 10. Kwa hivyo jumla kuu ni watoto 23. Watoto zaidi ya miaka 5, wavulana wapo wanne, wasichana wapo 10. Kwa hivyo jumla kuu ni 14. Jumla ya watoto wote waliopo makaoni, wavulana wapo 17 na wasichana wapo 20. Jumla kuu ni 37.
Kanisa Katoliki kwa kuanzia wazo la kuanza kuwa na sehemu kama hii ya kuweza kupokea watoto yatima, watoto wenye mazingira magumu na ambao wametelekezwa kwa sababu zozote zile, tuseme watoto wenye uhitaji. Niwashukuru sana kwa wazo hili, lakini si wazo tu, wametekeleza na kituo hiki kipo tangu mwaka 2019 na tayari tumeona namna ambavyo kituo hiki kimeweza kunusuru maisha ya watoto wengi waliopita katika kituo hiki. Kwa hiyo niwashukuru sana Kanisa Katoliki ngazi zote, hasa jimbo hili la Mpanda kwa wazo hili, kwa kutekeleza wazo, lakini pia kwa namna ambavyo wameendelea kuwa walezi wa kituo hiki na kuhakikisha kila jambo hapa linakwenda sawasawa na linakwenda vizuri. Tunawashukuru sana na tunaomba mtufikishie salamu. Lakini pia niwashukuru watumishi wote mnaofanya kazi katika kituo hiki mkiongozwa na Sister Rose pamoja na watumishi wengine wote waliopo hapa. Kazi hii ya kulea watoto wadogo si kazi nyepesi. Ni kazi ambayo inahitaji wito, ni kazi ambayo inahitaji huruma, ni kazi ambayo inahitaji ustahimilivu wa hali ya juu. Kama tunavyofahamu na kama taarifa ilivyotolewa, watoto hawa wametoka kwenye mazingira tofauti tofauti, kwa maana zile sababu zilizowaleta hapa zikiwemo sababu za kufiwa na mzazi au wazazi, sababu za kutelekezwa au sababu za unyanyasaji na magomvi mbalimbali ya familia na jamii kwa ujumla. Sasa ukitazama kundi hilo na sababu zake, unaona kabisa kwamba wanahitaji upendo wa hali ya juu, wanahitaji kulindwa, wanahitaji kupendwa, wanahitaji kila kitu, kufundishwa kila jambo, lakini usalama wao. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali niwashukuru sana kwa kazi hii kubwa, kazi nzuri mnayoifanya ya kuwalea hawa watoto 37 waliopo, lakini na wengine ambao tayari wameshaondoka na kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuifanya kazi hii siku zote bila kuchoka wala bila kuonyesha utofauti wa aina yoyote. Lakini lingine, niendelee kuhamasisha wadau kutoka ndani ya mkoa wa Katavi na nje ya mkoa wa Katavi kuendelea kuhakikisha kwamba kituo hiki tuendelee kushirikiana kukilea kwa pamoja. Watoto hawa wana mahitaji mengi, mahitaji ya maziwa, mahitaji ya chakula, mahitaji ya mavazi, mahitaji ya elimu na mahitaji mengine yote wanahitaji. Kwa hiyo nitoe hamasa kwamba basi niombe, badala ya kusherekea kumaliza mwaka kwa kwenda kufanya vitu vya anasa ambavyo havina manufaa yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, basi ni bora ukaleta sadaka yako hapa ukaja kuwapatia watoto hawa nao wakafurahi. Ukifanya hivyo, maana yake sadaka ile itapokelewa na Mwenyezi Mungu atakupa malipo hapa duniani na baadaye huko ahera. Kwa hiyo niombe sana Wanakatavi kuendelea kushika mkono kituo hiki ili kiendelee kuwa na mafanikio makubwa, kiendelee kuwalea watoto hawa wa kwetu katika hali nzuri zaidi ya malezi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia ni waombe viongozi waliofika hapa, wana marafiki zao, wana ndugu zao, wana jamaa zao ambao wangetamani kumshukuru Mungu kwa namna moja ama nyingine kwa kuwa amewawezesha kufika salama ama kufika tarehe hii ya mwezi huu wa 12. Kwa hiyo tunawakaribisheni, sio lazima mpaka uambatane na mkuu wa mkoa kufika, lakini wewe mwenyewe pia unaweza ukafunga safari yako binafsi ukaja kuwaona na kuwapa faraja watoto hawa. Na kwa sisi ambao tunatoa sadaka sana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, miongoni mwa sadaka ambazo zinafika moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu na analipa hapo hapo ni pamoja na sadaka za kuwashika wahitaji. Yaani malipo yake huwa yanakuwa kwa wakati husika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nisiwe mzungumzaji sana. Mimi nilitaka nikukaribishe ndani ya eneo hili, lakini katika risala yako, risala tuliopewa hapa, wameeleza changamoto mbili. Pamoja na kwamba tunashirikiana nao katika changamoto nyingine, lakini wametoa changamoto mbili ambazo moja ni kompyuta, na hii nafikiri ni kompyuta ambayo iko full kwamba iwe na printer yake, lakini pia na CCTV camera. Sasa na mimi kwa kuwa nina mkurugenzi wangu hapa manispaa, ile jambo mkuu wa mkoa ni dogo sana, so tulilete kwako. Sisi kama ofisi ya mkoa wa tutatoa kompyuta full ambayo pia itakuwa na printer yake ili kusaidia kazi hizi kuendelea kufanyika. Lakini kwa sababu tuna halmashauri pia nayo ina mapato na shughuli nyingine zinafanya, na jambo hili ni la kwetu sote, basi na wao ninawaagiza watoe CCTV camera. Kwa hiyo hapa tumegawana, wao watatoa CCTV camera na walibebe, na kwa kuwa mko wawakilishi hapa, basi mhakikishe mnafikisha sehemu salama.
Shukrani zetu za dhati zimuendee mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kufurahi Krismasi hii pamoja na watoto yatima katika kituo chetu. Watoto wamefurahi, wameonja upendo wa mama, wameonja ni jinsi gani mama anawajali. Tumepokea zawadi nyingi kutoka kwa mama. Zawadi hizi zitawafaa watoto wetu katika kuendeleza makuzi yao. Mtoto akila akifurahi, hakika anaona hapa ni nyumbani na anajengeka zaidi kiafya hata kisaikolojia. Mama Dr. Suluhu Hassan, tunakuomba upokee shukrani zetu kutoka kwa watoto wako, watoto wa kituo hiki cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Wanakushukuru sana, wanamshukuru sana pia mkuu wa mkoa na kamati yake, mkuu wa wilaya na kamati yake, mkurugenzi pamoja na wote alioambatana nao katika hafla hii ya chakula cha pamoja na mama cha Krismasi katika kituo hiki. Watoto wetu wamefurahi, na hata ukiwaona wanarukaruka ni namna mojawapo ya kusema mama, tunakushukuru kwa kuwa umetujali, unatulisha, unatupenda. Asante sana mama, tunakuombea na kukutakia heri katika maisha na uongozi wako. Mungu akubariki sana, asanteni sana.
Siku ya leo kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni tumekuja kutembelea kituo cha watoto wenye mahitaji maalum, watoto yatima na watoto wengine waliotelekezwa na wazazi pamoja na wale waliopitia ukatili. Kituo hiki ni miongoni mwa vituo tulivyonavyo ndani ya mkoa wa Katavi na kimetembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akimwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa malengo ya kuja kutoa salamu za pongezi pamoja na salamu za sikukuu ya kufunga mwaka na kuanza mwaka mpya wa 2025 kwa watoto wa Kitanzania wanaoishi katika makuzi na malezi kupitia vituo vyetu tulivyonavyo hivi. Kikubwa ni kwamba katika mkoa wetu wa Katavi, kuendelea kutekeleza sera ambazo tunazo za serikali, tuna vituo ambavyo vinalea watoto waliotokana na makundi mbalimbali yakiwemo makundi ya watoto yatima, makundi vile vile ya watoto waliokuwa wamepitia ukatili wa kijinsia na makundi ya watoto ambao wamepitia unyanyasaji mwingine kutoka kwenye familia mbalimbali. Na asilimia kubwa, ukiacha hawa ambao wanatokana na yatima, asilimia kubwa ni migogoro ya familia. Sisi kama serikali tunahakikisha kwamba wanalelewa katika misingi ile ile ambayo inapaswa kulelewa wakiwa kwenye familia na wanaendelezwa, wanapata haki zao zote. Katika kituo hichi tumeshuhudia watoto 37 ambao wanaendelea kulelewa hapa. Wako ambao wako masomoni, wapo ambao bado wako chini ya miaka 5 na wako ambao wameenda masomo ya upili kwa maana ya sekondari. Hii ni jitihada za jumuishi kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za kidini na kadhalika.